Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin ahalla as-sabirina min ibadihi fi illiyin wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alihi wasallam. Wapenzi watazamaji wa Faidika na Mawaidha, leo hii nimewaletea mada ya subra. Subira ni jambo tukufu sana katika dini yetu ya Kiislamu na ni jambo zuri kulifuata, kwani mambo mazuri yote yanakuja kwa kusubiri. Hakuna jambo zuri ambalo linakuja bila kusubiri. Tumeangalia Uislamu umekuja umetufikia mpaka hii leo, karne na karne baada Rasuluna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini isingekuwa subra za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Uislamu leo hii usingetufikia. Allahu tabaraka wa taala anatuamrisha juu ya swala zima la kusubiri, anasema wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil'adati wal 'ashi yuriduna wajha, na isubirishe nafsi yako pamoja na wanamuomba Allahu tabaraka wa taala asubuhi na jioni, hali ya kuwa wanataka radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, subra ni muhimu katika ndoa, subra ni muhimu katika maisha ya elimu, subra ni muhimu katika maisha ya kazi. Hivyo tuzipambe nafsi zetu na subra, kwani mwisho wa siku wenye kusubiri wamebashiriwa mambo yaliokuwa mazuri, kwani Allahu tabaraka wa taala iwasema inna Allaha, hakika Allahu tabaraka wa taala maa sabirin, yuko pamoja na wenye kusubiri. Subiri kwa yanayokukuta, kwani Allahu subhanahu wa taala amekupa bishara njema. Kwani wapo manabii walopata ugonjwa, wapo manabii walofungwa gerezani, Nabiullah Yusuf, lakini alisubiria subra iliyokuwa safi. Kwa hiyo kupata kwako mashakir isikufanye wewe kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, bali subiria na Allah subhanahu wa ta'ala atakupa saada fi dunya wal akhirah. Hakika wenye akili ndiye wenye kuzingatia. Kutoka katika studio za Faidika na Mawaidha mkoani Shinyanga, Tanzania. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.